Kabla hajamaliza hiyo contract yake, na naambia watu mutasafiri hata kama una passport, so long as wewe ni Mkenya. Bora the moment unafika airport utatolewa hizo fingerprint waone wewe ni Mkenya.
Yeah, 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 it's true.
Usiogope, uwe hauna, ukiwa na ID uko sawa, ama kama mtu ako nyumbani akutumie kopi ya ID.
Yeah.
Hata hiyo passport saa zingine maybe ulishikiwa na agent na hujui details zake. So long as wewe ni Mkenya, utapanda ndege, utafika Kenya, utapewa kakaratasi.
Mm.
Kuna kakaratasi watawatengenezea. Wangu alienda akaenda na vitu zangu, siwezi safiri.
Mm.
Utasafiri sasa, wewe ni ule mwenye utangoja ya serikali, na kama mnasema Gachagua alisema ati ajui kuna biashara Lebanon, lakini watu wetu wako Lebanon ni wengi, thousands of people, watu watasaidika. Ukiona kwanza serikali imepeana, that is what happened most of the time. Najaribu kushare hiyo story ya Sudan vile ilikuwa, watu wanasema heal kwanza, heal kwanza. Me, I healed a long time ago.